Awali ya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametusababisha tukutane hapa leo kwa ajili ya maadhimisho haya ya wiki ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji leo tarehe 19 Mei 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki ya zimamoto na uokoaji ni muhimu sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na huwa inaadhimishwa kila mwaka kuanzia tarehe 4 mwezi wa 5. Lakini kwa mkoa wetu hatukuadhimisha kwa wakati kutokana na matukio mbalimbali ya kitaifa na jeshi kwa ujumla. Hivi tunaadhimisha leo sherehe hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuadhimisha wiki hii ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini Tanzania, hasa kimkoa, askari, maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wamefanya kazi mbili muhimu. Ya kwanza, jana tarehe 18 tumetoa kadi za bima kwa vijana au watoto ambao wamepata ajali ya moto katika mazingira mbalimbali katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Vile vile tumetoa vifaa tiba na vifaa mbalimbali vinavyoweza kuwasaidia. Na hivi leo tunaadhimisha maadhimisho haya kwa kutoa elimu dhidi ya majanga ya moto katika maeneo mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, haya yote tumefanya kwa ajili ya kumuunga mkono Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kipekee nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye anatoa ushirikiano mkubwa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hasa kwa kutoa elimu hata kutumia muda wake kwa ajili ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nipende kutoa shukrani pia kwa kamati nzima za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya jinsi wanaotoa ushirikiano kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipo washukuru wadau werevu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao wanatusaidia kwa namna moja au nyingine katika utendaji wetu wa kila siku. Baada ya kusema haya, sasa nipende kukushukuru kwa kufika kwako na pia nikukaribishe rasmi sasa uzungumze na hadhara hii iliyoko mbele yako. Karibu sana na Mungu atubariki sote.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi sote leo tarehe 19 kujumuika hapa katika kilele cha wiki ya zimamoto na uokoaji. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kuandaa siku hii mahususi kabisa ili kuweza kuendelea na jukumu lake kubwa la kuhakikisha kwamba tunapanua ufahamu juu ya kazi zinazofanywa na jeshi letu la zimamoto, lakini na swala zima la utoaji wa elimu juu ya kukabiliana na majanga mbalimbali. Ndugu wananchi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, pamoja na wanafunzi, walimu, lakini na askari wote, mkoa wetu wa Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo inategemewa na nchi yetu kiuchumi, na ni sehemu ambayo tunaitegemea kwa kiasi kikubwa. Maana yake unavyoongea majengo marefu, Unavyoongea magorofa yaliyo mengi, unavyoongea viwanda, maana yake huwezi kuutenganisha mkoa wa Dar es Salaam na hivi vyote. Na sisi kama viongozi wa serikali, nipende kutoa pongezi kubwa sana kwa jeshi letu la zimamoto na uokoaji katika mjumuiko huu ambao nimeutaja. Mkoa wetu wa Dar es Salaam, kutokana na pilika mbalimbali, tumeshuhudia majanga mbalimbali yakitokea kwenye majengo mbalimbali, kwenye maeneo ya masoko, viwanda. Tulishuhudia kiwanda kule cha magodoro kule Mwenge ambavyo vimeathirika kwa kiasi kikubwa na majanga haya ya moto. Na jeshi letu la zimamoto limekuwa siku zote pale linapopewa taarifa kwa wakati linafika na limetusaidia sana. Na kupitia wiki hii ya zimamoto ambayo ni kilele, nimefarijika sana nilipofika hapa, nimewakuta watoto wadogo wanafunzi wa shule zetu ambazo ziko jirani na eneo hili. Tunaamini kwamba kulisisha elimu ya kujikinga na majanga mbalimbali ya moto inaweza ikawa endelevu, hasa tukiwatumia watoto wadogo hawa kama ambao wako mashuleni. Wakielewa vizuri au barabara elimu hii, wanaweza wakawa ni msaada muhimu sana kwa familia na wananchi kote wanakoishi. Tunajua majanga ya moto yana madhara makubwa kwa watu, lakini kwa mali na mitaji. Tulivyounguliwa masoko yetu, nyinyi wenyewe ni mashahidi wananchi. Pamoja na jitihada nyingi zilizofanywa na jeshi letu la zimamoto, lakini mali nyingi ziliteketea kwa moto. Pamoja na kwamba hakukuwa na madhara kwa binadamu, lakini hasara zilizopatikana zilikuwa ni kubwa sana. Lakini nawapongeza sana jeshi letu la zimamoto, wameendelea kutupa elimu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa kwa makundi mbalimbali, lakini wamefanya pia jitihada za kuweza kufika na kufanya ukaguzi kwenye maeneo mbalimbali ya viwanda, taasisi za serikali na za watu binafsi, lakini kwenye vyombo vya usafiri wameifanya kazi hii barabara. Na mimi nitoe wito kwa wananchi, pamoja na jitihada hizi ambazo zinafanywa na jeshi letu la zimamoto na uokoaji, ni lazima tukubali kwamba ni lazima tahadhari zingine na elimu juu ya kukabiliana na majanga, wananchi tuhakikishe kwamba na sisi pale tunapopewa elimu hizi tuzifanyie kazi, ili pale unapojitokeza moto, hata kabla ya jeshi la zimamoto na uokoaji halijafika, hasa tukizingatia kwamba Dar es Salaam miundombinu yetu pamoja na foleni za magari zilizopo, wakati mwingine wanaweza wakatamani wafike mahala pale kwa wakati, lakini kashindikana. Lakini kupitia wiki hii ya wiki ya zimamoto na uokoaji leo, nitoa wito pia kwa wananchi, maana kumekuwepo na kasumba wakati mwingine pale yanapotokea majanga ya moto tunatoa taarifa hizi tumechelewa. Tunaanza kwanza kupambana sisi kutaka kudhibiti moto, matokeo yake unajikuta moto umeshika sehemu kubwa. Ndio pale tunapoamua sasa kutoa taarifa. Niwaombe sana wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kazi nzuri zinazofanywa na jeshi letu, tuhakikishe pale yanapojitokeza matukio haya tutoe taarifa kwa wakati.
Lakini tunavyo vyombo mbalimbali vya usafiri kama nilivyosema, majengo marefu, viwanda. Mmeona wakati nafika hapa nimepita kwenye mabanda haya, nimekagua kazi mikoa yetu yote mingine ambayo iko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, Ilala, Temeke na Kinondoni. Elimu juu ya kujikinga na majanga haya ya moto imeendelea kutolewa, na hasa zile ramani zinakaguliwa na wanafuatilia, na wakati mwingine sio rahisi kusimamia mwanzo mpaka mwisho. Wanaweza wakakagua ramani, lakini tunavyoenda kule kwenye utekelezaji tunajua kwamba maafisa wetu hawawezi wakaenda kila kona ya Dar es Salaam mahala ambapo kuna ujenzi unaendelea. Lakini ni muhimu sana kwa wananchi kuhakikisha kwamba tunaweka hiyo miundombinu ya kujikinga na majanga haya, ili pale yanapotokea sisi wenyewe tunaweza tukachukua hatua za awali. Tumeona hapa vifaa mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaonyeshwa, na mimi nashukuru kwa kweli kwa wanafunzi kuwepo hapa, maana sisi enzi zile tunasoma tulikuwa tunaambiwa faida ya carbon dioxide kwenye moto, lakini leo na siku zingine zote ambazo zimeendelea, na ninafarijika kwamba wanafunzi wetu wale ambao mnasoma chemistry, somo hili huwa linafundishwa vizuri sana tunapokuwa kidato cha pili. Kwa hiyo mmeona kwa vitendo namna carbon dioxide inavyoweza kudhibiti moto. Kwa hiyo nyinyi kwa upande mmoja itawasaidia kwenye masomo yenu, lakini ni elimu nzuri mnaweza mkaipeleka kwa wazazi. Lakini pamoja na yote hayo, nitoe wito sasa kwa wananchi, wamiliki wa viwanda na mamlaka zote zinazosimamia ujenzi wa majengo mbalimbali, wamiliki wa vyombo vya usafiri kama nilivyotangulia kusema, viongozi wa serikali, dini, wananchi kwa ujumla katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kuhakikisha tunafahamu athari zinazotokana na majanga ya moto. Ndugu zangu, unajua wakati mwingine kikitokea kitu huwa tuko wepesi sana kulaumu. Tunasahau ule upande wa pili kwamba na sisi tulikuwa na lile jukumu la kuhakikisha kwamba tunachukua tu hatua. Manake hata kwenye nyumba unayoishi huwezi ukawa na nyumba umeijenga sei kwa milioni 40, 30, 60, 70 mpaka 100 na kuendelea, au kiwanda ambacho kimetumia mabilioni ya fedha, na kwenye kiwanda hicho kimeajiri wananchi na Watanzania wengi ambao wanategemea kuendesha maisha yao. Lakini na upande mwingine, sisi upande wa serikali tunategemea kwamba tunaweza tukapata kodi kutoka kwenye eneo hilo. Kwa hiyo si vizuri ukawa na uwekezaji mkubwa wa mtu mmoja mmoja kutoka kwenye nyumba yako au mpaka kwenye viwanda, lakini hata vyombo vya usafiri navyo tunashuhudia humo mabarabarani vinateketea kwa moto, lakini ukiangalia unakuta mtu hajaweka ile tahadhari ya kujikinga kwamba ikitokea naweza nikachukua hatua na kwa namna moja au nyingine naweza nikakabiliana nalo. Kwa hiyo nitoe wito kwenu wananchi, tufahamu na kuhakikisha kwamba tunazingatia hizi elimu tunazopewa mara kwa mara, lakini tuhakikishe pia kwamba tunazingatia sheria, kanuni na taratibu za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zinazotolewa. Inapofika kipindi ambapo jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji linafanya ukaguzi kwenye maeneo mbalimbali, aidha wananchi wanaona kama jeshi ni maadui kwao. Wapo wanaodiriki kujificha, wapo wanaodiriki kutoa ushirikiano, lakini jambo hili wanalifanya si kwa manufaa yao, lakini ni kwa manufaa yetu sisi ambao tunakuwa tumetembelewa kwa lengo la kufanya ukaguzi. Lakini hawafanyi ukaguzi tu, watakupa hata na elimu. Kuna mahala fulani niliwahi kwenda nikavikuta vile vifaa kama mitungi ya gesi ile, Lakini nikajaribu kuuliza wale waliomo mle kwamba unajua kukitumia, anasema wala sijui. Kwa hiyo jeshi letu la zimamoto linavyowatembelea katika kazi zake za kufanya ukaguzi ni pamoja na kutoa elimu. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi, tuendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi letu la zimamoto pale wanapofanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya moto katika maeneo yetu. Lakini vile vile zipo taarifa kwamba kuna baadhi ya watu wanakaidi maelekezo ya kisheria yanayotolewa na maafisa wetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na kwa kufanya hivyo, kama nilivyotangulia kusema, ikitokea janga, hasara inayopatikana ni kubwa sana. Na kupitia hili niliagiza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya watu wanaokaidi kwa makusudi maelekezo yanayotolewa na jeshi letu la zimamoto na uokoaji, hasa hasa kwenye maeneo ya biashara, ili kama wanakaidi maelekezo, kwa sababu sisi ni mashuhuda, na mimi kwa kweli nimekuwa mwathirika mkubwa katika wilaya yangu ya Ilala, hasa kwa soko lile la Kariakoo lilivyoungua na baadaye kwenye soko letu pale Mchikichini. Moto huu umesababisha hasara kubwa na watu wengine mitaji yao iliweza kupotea. Kwa hiyo jambo hili jeshi letu la zimamoto si jambo ambalo tunaweza tukatoa maelekezo kwa mtu halafu akakaidi tukamwacha hivi hivi. Ikibidi tufunga hata hizo biashara, kwa sababu tunakuwa tunafanya ni kwa nia ya kuwasaidia.